Tuwashukuru wenzetu wa BRAC Maendeleo. Kwa hakika mimi naomba tuwapigie makofi. Tuna wadau wengi wa maendeleo. Kuna baadhi ya wadau wa maendeleo wakija wanashughulika na masuala tu ya utoaji wa mafunzo, wanasema ni masuala ya kuwezesha, yani capacity building, wanafundisha and then wanaondoka. Lakini BRAC Maendeleo hawa ni watofauti, wanatoa elimu ya ujasiriamali alafu hawakuachi tu hivyo hivyo, wanakuwezesha na vitendea kazi vya kwenda kufanyia kazi. Kwa hakika ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa mno. Na mimi niseme BRAC Maendeleo, naomba utupelekee salamu zetu. Mkoa wa Singida unawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmejipambanua kwa dhati kuondosha umasikini katika mkoa wetu na hususan umasikini wa wakina mama. Lakini mimi nilikuwa nina tafakari hapa kwamba nipo mimi mama pale kijijini ambaye nilikuwa binti ambaye ana miaka 35, miaka 34, ambaye nilikuwa sina mbele wala nyuma. Kuna huyo anakuja anakupa mafunzo ya ujasiriamali, lakini kana kwamba haitoshi, anakupa na seti nzima ya saluni, anakupa dryer, anakupa stima, anakupa yote vitu vya kuoshea, viti, furniture. Hivi sisi wanawake ambao tunanufaika na huu mradi wa BRAC tupewe nini tena? Yaani tumepewa mradi mzuri na mkubwa sana. Lakini kwa hakika mmepata fursa kubwa. Mimi nilijua tu mtu anapewa kadraya kamoja, anaambiwa nenda kahangaike nako. Kumbe mtu anapewa dryer, anapewa stima, anapewa makeup. Makeup set. Hebu tulitafakari hili vizuri. Unapewa makeup set. Kwa hiyo bibi harusi akija pale utamsafisha, utamuosha nywele zake, utamfanyia steaming. Baada ya hapo utampamba vizuri. Akitoka pale tayari yuko tayari kwa ajili ya kwenda ukumbini. Manake haya ndio mambo yetu ya akina mama. Na hawa wa vyerehani kama alivyosema, vyerehani 252, seti za saluni 70, wanaokwenda kupewa kuku 175. Na hapewi kuku mmoja mtu, anapewa kuku 10 ambao ni zile hybrid, yale makuku makubwa ambayo sasa yakizaliana unaweza ukapata hata kuku 1000 kulingana na utunzaji wako. Kuna wanaopewa ng'ombe, kuna wanaopewa mbuzi, na naambia hapa mbuzi ni watatu watatu. Kuna wanaopewa vifaa vya kwenda kufanya kilimo cha umwagiliaji cha mboga mboga. Ninafahamu wanawake tuna changamoto nyingi, lakini kwa kipindi hiki mambo yamebadilika. Tulikuwa tunaambiwa zamani, nadhani ni zamani, kwamba kichwa cha nyumba ni baba, na kweli hiyo kichwa cha nyumba kinaendelea kuwa baba. Maanake hata katika vitabu vya dini imeandikwa, hatupaswi kubadilisha. Lakini tulikuwa tunategemea na tunataraji hiki kichwa kifanye majukumu yote. Lakini kwa bahati mbaya, jinsi ambavyo tunaendelea, tunaona akina baba wanaelemewa sasa na akina mama wanachukua majukumu. Sasa kupitia mradi huu wa BRAC, mimi ninaamini tunakwenda kuwasaidia akina baba majukumu ya familia. Kwa sababu una saluni yako, unaweza ukawa unaingiza hata shilingi 20,000 kwa siku. Ile hupaswi kuitumia yote, unahifadhi, unatumia kiasi na kiasi, unafanya nini? Unaweka akiba. Akiba haiozi. Pale baba atakapokuwa amekengeuka akawa ameishia zake, manake shida huwaga zikizidi huwaga wanafanyaje jamani? Wanakimbia. Shida zikizidi hawa wanakimbia. Sasa wakikimbia, wewe hupaswi kupata pressure, kwa sababu BRAC ameshafanyaje? Ameshafanya mambo yake, ameshakupa seti yako ya saluni, unaendelea na biashara na watoto unawatunza. Na kwa kawaida huwaga wanakimbia alafu wanarudi, si ndivyo? Na hasa wakisikia kwamba kule tulikokimbia mama yule anaendelea vizuri, naendelea kunawiri.
Kwa hiyo unakuta huyo kana kwamba yani hajitambui. Kwa hiyo anarudi, akirudi usimsemeshi. Wewe unamwambia tu karibu nyumbani, na siku ile unamtengenezea chakula kile kizuri, manake tayari una mtaji wako kutoka BRAC, si ndivyo jamani? Kwa hiyo ninategemea kupitia mradi huu wa BRAC unakwenda kuimarisha mahusiano katika familia, kwa sababu ukiwa na wewe unaongeza kipato katika familia, huyu baba si rahisi kukimbia, ni lazima atakuwepo pale nyumbani. Utegemezi ukizidi, ndio maana wanafanyaje? Wanakimbia. Kwa hiyo hii miradi ni ukombozi wa kiuchumi. Hii miradi inakwenda kuimarisha familia, kwa sababu ninaamini mama akipata na baba amefanyaje? Amepata, na watoto wamepata. Cha msingi ni hii miradi kuzalisha na miradi hii kuwa na tija katika ngazi ya familia. Na hii miradi ikiwa na tija katika ngazi ya familia, ndio hivyo hivyo ngazi ya kijiji, kata na hatimaye taifa. Kwa hiyo tunakwenda kukomboka kiuchumi. Mimi ninachopenda kuwaambia wanawake wenzangu, manake hapa ninaongea na wanawake wenzangu, ni tofauti na mwanamume angekuja kuambia hapa. Mimi ninafahamu sisi akina mama hatuna tabia ya kutapanya fedha, tuna tabia ya kutunza fedha, labda tu akina mama wachache, lakini mimi ninafahamu tabia zetu sisi ni kuweka fedha, kutunza fedha. Maana kunajua kuna mtoto wangu huyu, Mlisikia kule Kondoa kuna mtoto alijiua, alijinyonga. Mlisikia hilo? Alijinyonga kwa sababu alikosa nguo ya sikukuu. Lakini unafikiri mama yake angekuwa na fedha mtoto huyo angejinyonga? Asingejinyonga. Mama, sisi moyo wetu uko kwa watoto. Ni lazima siku unataka mtoto wako naye apendeze, mtoto wako naye ale vyakula vizuri kwenye sikukuu, unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo matukio kama yale hatuyategemei mkoa wa Singida, kwa sababu tayari BRAC iko hapa Singida na inafanya kazi kubwa sana ya kuwawezesha akina mama juu ya kuboresha uchumi wao. Lakini ndugu zanguni akina mama, kupewa vifaa hivi ni jambo moja, vifaa hivi kuzalisha ni jambo lingine. Vifaa hivi vitazalisha iwapo tu mama kwanza utajitambua, la pili kujituma, kujitoa, kutunza vifaa hivi na kujiwekea akiba. La kwanza, leo tunakwenda kupokea hivi vifaa. Sitegemee kifaa hiki kinakwenda kukaa mwezi mzima pale nyumbani umeweka kama marembo. Kifaa kinatua pale leo. Mimi ninaamini ulishatafuta saiti yako ya kwenda kuweka vile vifaa vyako, manake tayari furniture zote umepewa na kila kitu umepewa. Sasa cha msingi tu ni kutafuta kibanda kako, ni mahali gani unaweka ile saluni yako, na mara moja vile vifaa vinafungwa na vinaanza kufanya kazi. Kwa hiyo la kwanza ninalowaasa, vifaa hivi ukipewa tu viende mara moja kuanza kazi. Hilo ndio agizo langu la kwanza. Lakini la pili, twendeni tukavitunze hivyo vifaa. Kuvitunza ni pamoja na kuvilinda. Hatutegemei kesho meneja wa BRAC anapata taarifa hapa kwamba ungejua pale kibanda changu kilivunjwa, ile dryer iliibwa au ile stima waliiba vifaa vyote, hata mimi sasa sijui. Kwa kweli ujinga huo hatutegemei kupata. Ni lazima wanawake tuwe werevu. Wewe ukishikwa na wewe fanyaje? Shikamana. Ukibebwa na wewe bebeka. Usiruhusu, hatutegemei mtu aje hapa amwambie BRAC, ungejua hivi labda tu nani hii awamu ya pili na mimi unifikirie, ungejua vile vya kwanza vimeibwa. Sisi kwanza, wewe mama, tutakuchukulia hatua kwamba umewezeshwa, alafu umefanya uzembe, vitu vimeenda, na wala hatutaamini kwamba vimeibwa, tutajua wewe umeviuza. Maanake kuna wengine hapo wakipewa vifaa watakwenda kuuza hivi vifaa Badala ya kuvifanyia kazi yeye mwenyewe, kwa sababu amepata mafunzo ili aweze kujikomboa mwenyewe kiuchumi. Ukiuza ni hela mara moja na umerudi kwenye nini? Umaskini. Ni marufuku mtu yoyote kuuza kifaa chochote tunachokabidhiwa leo na BRAC. Ukiuza, maafisa maendeleo ya jamii, nyie ndio kazi yenu kuwafuatilia hawa kina mama na kuona vifaa walivyopewa leo vinakwendaje kuwanufaisha pamoja na jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo tuwe tunawafuatilia, tunawapitia kama ambavyo watu wa afya na elimu wanafanya supervision kwenye vituo vya afya na wanafanya supervision kwenye mashule, na ninyi hivi ndio vituo vyenu vya supervision. Muwapitie hawa kina mama muone wanaendeleaje. Lakini lingine, kuweka mpango wako wa biashara. Umepewa cherehani yako, ni lazima ujiwekee lengo. Na kwa bahati nzuri wa cherehani wamepata na majora. Nimeona majora yako chungu nzima pale. Maana nasema kwa kweli BRAC ni wadau wa maendeleo wa tofauti. Anakupa cherehani, anakupa nyuzi, anakupa majora, anakupa nini, lakini unaweza ukakuta mwingine kapewa cherehani, kapewa jora, kapewa uzi, anakuja hapa anasema sasa mimi zile nyuzi zote nishatumia, majora yale yote nishatumia, sasa sina tena mtaji, ninaomba mniongezee mtaji. Tunafahamiana sisi akina mama. Jamani, tunategemea jambo kama hilo? Mwanamke wa aina gani amepewa mtaji wote, anakula mtaji wote, alafu sasa akina mama oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo lingine ambalo ninapenda kuwaasa ni kuchagua site ya biashara. Unakuta kuna mtaa una saluni lukuki, na wewe umepewa vifaa vyako vya saluni, unakwenda kuanzisha pale pale. Hii sio sahihi. Kuna vijiji na mitaa chungu nzima haina saluni. Si lazima saluni uianzishie pale pale unapoishi. Kafanye survey, ni mahali gani ambapo hapana saluni, wewe ndio unaenda kuiweka pale. Kwa maana hiyo kwamba utaenda kupata wateja wa uhakika, yaani huna hata mshindani, ni wewe peke yako, ili uzalishe.
Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kukutana hapa katika hafla hii fupi ya kukabidhi vifaa mbalimbali kwa wanufaika wa mradi wetu wa AIM kwa mwaka 2022 2023. Shirika la BRAC Maendeleo Tanzania BMT ni sehemu ya shirika la kimataifa la BRAC au BRAC International. Shirika hili lilianza shughuli zake hapa nchini rasmi mwaka 2006 na kusajiliwa kama NGO mwaka 2013, likilenga kuondoa umaskini miongoni mwa jamii, hususan makundi yaliyosahaulika sana au yanayopitia changamoto zaidi. Mnamo mwezi Julai 2021, shirika la BRAC Maendeleo Tanzania kwa kushirikiana na Mastercard Foundation lilipata fursa ya kutekeleza mradi wa kuwawezesha vijana wa kike kijamii, kiuchumi na ushawishi ambao utawalenga vijana balehe 1,200,000 walio kati ya umri wa miaka 12 mpaka miaka 35. Kaya 1,900,000 zitafikiwa na mradi na watu 9,500,000 kwa nchi 7 za Afrika ifikapo mwaka 2026 watakuwa wameshafikiwa na mradi huu. Matokeo tarajiwa ya ushiriki wenza huu ni kuhakikisha kuwa 60% ya walengwa wanajishughulisha na kazi halali za kujitengenezea kipato. Vifaa vyote vilivyotolewa hapo juu vina thamani ya shilingi 303,737,000.